Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo ni siku tukufu ya Arafa. Hii siku tukufu ya Arafa ni tukufu sana kwa wafuasi wa Ahlul Bait, Mashia, madhehebu ya Jaafaria, na utukufu wake inatokana kwa hadithi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka pia kwa maimamu ama maasumin 14. Sasa tukiangalia kwamba hii siku ya Arafa kwa lugha ya Kiarabu, Arafa inatokana na maarifa, yani kujua. Sasa ni katika siku ambayo watu tunahimizwa kujua na kutaka kupata, tunatakiwa tupate maarifa. Lakini maarifa ya nini? Maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani masala ya tauhid, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja na kila kitu ambayo tuko nayo ambayo ndio inatupatia nguvu ndio tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Sio nguvu kwamba ni yake, ni nguvu inarudi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani sio kwamba ati tunapata chakula tunatakiwa tuifikirie chakula. Chakula asili yake ndio itufikishe kwa Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tufanye ibada. Ibada ndio nini? Ndio tunafanya ibada ni harakati ya kuinama, kuinuka, lakini ndio tufikishe kwa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndio anapaswa kuabudiwa peke yake, na yeye ndio anapaswa kufanyiwa na kuombwa kila kitu. Sasa kama hii siku ndio siku ya maarifa, maulama wetu vile wametuhimiza kwamba ni siku ya maarifa, kutafuta elimu na kutafuta maarifa ya Mwenyezi Mungu, wanasema kama hii siku itakupata ukiwa katika ardhi tukufu ya Makka na katika ardhi tukufu ya Arafa, kuna siku ya Arafa na kuna sehemu ya Arafa, hiyo pia tutaelezea. Ni kwamba kama itakupata katika hizo ardhi tukufu, hizo sehemu tukufu, kuna baadhi ya dua ambazo unahimizwa ufanye na baadhi ya amali ambazo unahimizwa ufanye. Na kama itakukuta nyumbani, kama wewe ni mtu unatoka Kenya, Tanzania, ardhi ya Afrika, ama unatoka nchi zingine za Uarabuni, za Marekani, mahali popote itakupata, uketi usome baadhi ya dua na baadhi ya amali ambazo ni mustahabu kuzitekeleza katika hii siku. Tunasema hii siku ya Arafa ni siku tukufu kwa Mashia. Kwa ukweli, katika siku za hija, watu ambayo wanaenda kufanya hija, wakifika huko kuna amali wanatakiwa wafanye na kuna sehemu ambayo wanatakiwa wafike. Kwa upande wa ardhi ya Arafa, hija iko na amali zake na iko na sehemu zake. Kuna mahali unaenda miqat, unavaa hija, kuna ardhi ya nini sehemu unafanya tawaf, kuna sehemu unafanya haraka, kuna sehemu unanyoa nywele, kuna sehemu unafanya sa'i Safa wal Marwa. Kuna amali tofauti tofauti zinafanyika na kila moja iko na sehemu yake ambayo unatakiwa ufanye. Sasa kuna amali ambayo inafanyika katika ardhi ya Arafa. Hiyo ardhi ya Arafa ndio iko kabla ya sehemu ambayo watu sasa wanaenda kurusha mawe ya Jamarat. Sasa hapo ardhi ya Arafa, kwa upande wa Mashia sisi tunasema kuna wukufu, yani lazima mtu ambaye ako katika hija afike hapo na abaki kiwango maalum ya masaa na masiku, afanye baadhi ya amali, afanye baadhi ya dua. Kuna ghusli ambazo zinatakiwa zifanyike katika hiyo siku na katika hiyo ardhi. Alafu akishamaliza ndio anaenda sehemu ya baada ya hapo, ambaye sasa ndio inakuwa ni masala ya nini, ya kurusha mawe katika Jamarat, na baada ya hapo ndio anakuwa amemaliza hija yake. Sasa sisi kwa upande wetu Mashia tunasema hii siku ya Arafa ambaye ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, siku moja kabla ya siku ya Idi, Mashia wanaingia katika ardhi ya Arafa, wanabaki siku kamili katika siku ya Arafa, wanaenda kubaki katika ardhi ya sehemu ambayo inaitwa Arafa. Sasa hapo hivyo ndio inakuwa umekamilisha amali yako ya hija, wewe kama mwafuasi wa Ahlul Bait, wewe kama Shia. Lakini upande wa madhehebu zingine, wengine wanasema sio lazima kuhudhuria katika hiyo ardhi ya Arafa kwa hizo masaa ambazo sisi Mashia tunahudhuria. Wengine wanasema inatosha tu uingia hapo kabla ya magharibi masaa. Wengine wanasema unaingia usiku. Wengine wanasema yani usiku ya kabla ya Idi unaingia, alafu siku ya Idi ikifika unaelekea Jamarat. Lakini sisi tunasema hapana, siku kamili hiyo ya Arafa unatakana ukue Uko hapo hivyo katika hiyo ardhi tukufu. Sasa hii siku ni tukufu, wewe utaingiaji katika amali ya haji na haujamjua Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hija unaenda kwa ajili ya nini? Kutekeleza amali ambazo Mwenyezi Mungu ndiye amesema tuitekeleze, lakini utaenda kufanya hija na hujamtambua Mwenyezi Mungu vizuri. Sasa kuna dua ambayo inaitwa dua ul Arafa pia. Hii dua imepokelewa kutoka kwa Imam Hussein alayhi salam, na ndani yake iko na madhamin na maneno mengi ambayo inazungumzia kuhusiana kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, yeye ndiye anapaswa kuabudiwa, yeye ndio tunaomba usaidizi kutoka kwake. Kila kitu ambaye inahitajika Muislamu kama Muislamu kujua kuhusiana na Mwenyezi Mungu inapatikana hapo. Usaidizi wote, pepo, jahannam, muumbaji, nini, kila kitu inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wazazi wetu ndio wametuzaa, lakini nguvu hiyo ya kuzaa imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunapata nguvu kutoka chakula, lakini bado nguvu inatoka kwa asili yake ni Mwenyezi Mungu. Haya yote anaielezea, na ukipata taufiki ya kusoma hiyo dua ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu na maarifa yenye unatakiwa ipate kumjua Mwenyezi Mungu ndio utaipata vizuri. Ndio sasa ukishaingia katika ile hija ya kupiga mawe katika jamarat, hapo unajua kwamba unatekeleza amali yako kama unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambaye hatuko sasa katika ardhi ya Makka, katika Arafa, tunahimizwa na maulama wetu na maimamu wetu kwamba hii siku tuisome hii dua ya Arafa. Tukishaisoma dua Arafa tutamjua Mwenyezi Mungu vizuri, na kwa kupitia hapo kumjua Mwenyezi Mungu ndio tutajua sasa katika maisha yetu uhusiano yetu na Mwenyezi Mungu inatakana ikue vipi inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hii siku ya Arafa tumjue Mwenyezi Mungu vizuri na uhusiano yetu ikuwe na nguvu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua ambazo tutaziomba katika hizi siku inshallah Mwenyezi Mungu azitakabalie. Na katika dua ambazo tutazisoma tusisahau kusoma dua kwamba Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwa imamu wetu Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.